Iko shida katika dini, iko shida, lakini hizi zao wanazozileta hazitaleta suluhisho kamili. Kama nilivyoongea wakati mwingine, naongea tena sasa, sisi Wakristo tuna mabodi yetu ambayo yanatuangalia tunahubiri namna gani, tuna katiba zetu. Kwa mfano, watu wa SDA wao wana vile wana run dini dhehebu lao. Sasa na sisi nasi hawa wahubiri ambao wanachukua advantage ya kujinufaisha kwa kuumiza wananchi, wa kwanza ambao wangekuwa empowered ni sisi wahubiri, amba mimi nakujua wewe ni mkora. Kwa mfano hapa Kilifi kuna bishop hapa, yeye kanisa lake limejaa wanawake wengi wajane na wasio na kina mama, maana yeye anasema ana upako wa kukuombea upate watoto. So wamama wakienda wanabandikiwa ganja hizo sehemu eti aombewe ili akapate mume. Sisi mambo ya kishetani na ya kichawi. Sasa mama na mama mwenyewe amejipeleka kwenda bandikiwa ganja. Sasa serikali itamshika mtu yule, lakini sisi tukimripoti tukisema huyu anatuharibia, serikali mshike. Sasa serikali ni itunge sheria ya mtu anayefanya kama vile atafanywaje, maana sisi tumhandover kwao.
Pastor Ezekiel ni tofauti sana na Pastor Mackenzie. Hilo ni jambo moja ambalo tutawaelezea kwamba watu wasije wakachanganya kusema Ezekiel na Mackenzie ni mtu mmoja. Jambo la pili ni kwamba Shakahola ambapo maafa yalifanyika ni kilomita 200 kutoka kwa kanisa la mwinjilisti Pastor Ezekiel. Tatu, tumeangalia zile terms of reference ambazo wameziweka hapa na ni ajabu wote zile 57 meetings zote zitakuwa kwenye majumba ya kifahari kama halls. Sisi kama mawakili tutauliza swali, mbona wasiende kwenye makanisa? Mbona wasiende kikao ndani ya misikiti? Mbona wasiende kikao kwa Pastor Ezekiel? Sisi tunataka kuwaalika waje katika kanisa la Pastor Ezekiel ili waweze kuona ile standard iko pale. Nne, jambo ambalo pia tunataka kuulizia ni kwamba ile sadaka, sababu wanasema kwamba wanataka kuangalia standards, ile sadaka wa Kristo Waislamu peana, hawa walioketi pale mbele, wale ambao ndio viongozi wa jopo hili, watuonyeshe makanisa yao wamefanyia pesa zinazotolewa kama sadaka nini. Ezekiel anaelimisha watoto zaidi ya 5,000. Ezekiel ana mashule. Ezekiel ana ma university. Ezekiel ana huduma kwa jamii, maji anapea watu zaidi ya 10,000. Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza kama ni standard, ile standard tutoke twende kwa hawa makanisa. Kumbuka wengi wa wale walioteuliwa kwenye jopo hili ni viongozi ambao wamekuwa kwenye matenti wakihubiri pale kwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza kama ni standard, tuweze kuona uwazi vipi mali ya wananchi, sababu kanisa sio la mtu. Na kisha pia tutauliza watu ambao wana makanisa waweze kutoa wazi akaunti zao za benki zimefunguliwa kwa jina la kanisa ama kwa jina binafsi. Mali ya kanisa, mashamba yale yako kwa jina lao binafsi ama kama Pastor Ezekiel vile vitu vyote vimewekwa pale. Kwa hivyo hayo ndio tumekuja kuelezea hapa na kusema kwamba lazima wabadilishe taratibu, tuende misikiti, tuende makanisani, Wakenya waweze kuona wale ambao wanasema ni standard, tutatumia standard ya nani? Sababu standard ya Ezekiel imekuwa kubwa zaidi, pengine ndio maana jopo hili linaundwa.
Tumeanza leo kama nilisema, meeting ya leo jopo kazi yote members walikuwa hapa wote. There are only two places ambao plenary yote wakiwa 19 walikuwa. Nilisema lazima tupee Kilifi County heshima kwa sababu shida ambayo imetuleta hapa ilianza hapa. We make sure that we sit here the entire task force. The only other place tutaketi vile tumeketi leo ni Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio capital ya taifa letu, ndio tuchukue maoni ya watu wetu tukiwa pamoja. Kule kwingine we are splitting into three. Kama next week Kesho tuko Lamu, Tana River na Kwale, thank you. Then next week tutaenda Kakamega, tutaenda Bungoma, Busia, Vihiga, Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira counties. 10 counties next week. Only four this week. Kwa hivyo the idea, clearly kumekuwa na maneno chini ya maji kuhusu shida za imani na vile tunajiongoza na dini zetu tofauti tofauti. First of all, I commend the Kilifi people because I looked at the Kaya elders, Waislamu, Wakristo, ni kama nimeona heshima kubwa sana hapa baina ya dini, and for that I commend the faith leaders of Kilifi County, and it is something that I think is worth emulating, that interreligious forum and a sense of respect. Specifically now kuhusu kazi ya hii jopo letu, watu wamechangia na wamechangia bila interruption. I tried very much, sikutaka kuwasumbua, waongee itoke kwa roho, itoke kwa fikira yao, na wameongea. Sitaki kuongea on their behalf, hiyo ruhusa mimi sina. I speak on behalf of the jopo, not on behalf of the people of Kilifi. Lakini clearly hao watu wa hapa Kilifi County wanajua mwanzo wa hii maneno. Wameongea sana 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 kutoka Malindi Pastors Fellowship. Kuna mambo mengi imetoka huko Malindi Pastors Fellowship, na ni kama waliripoti kwa serikali, hata huyu Mackenzie wanamjua, na sitaki kupita hapo.